Ni mambo.
Ah, kwema jirani.
Safi za kwako.
Safi, mambo anasemaje?
Mbona umejitenga kuuani peke yako?
Kawaida tu, tunajua.
Vipi,
Nimekaa kaa kule nimeangalia movie nimechoka yani. Alafu leo weekend kwa hiyo sina pa kwenda. Maana nimekuja kutulia zangu.
si kidogo ungeniita ningekupa support.
Ah, jirani sio kweli. Unajua nikwambie kitu?
Mm.
Ah, unajua si wote hapa ni wapangaji.
Okay.
Sasa ile kumuita mtu eti mje kukaa naye huko hujui maisha yake, hujui nini. Watu wanawake zao mule ndani inakuwa sio kweli, haiwezekani. Ndio maana nimeamua kutoka peke yangu, nitulie zangu.
Aha. Kazi mimi mume wangu hayupo. Arudi usiku, naweza kukaa kidogo kujoin.
Unajua jirani wewe, unajua wewe ni mke wa mtu.
Mm.
Sasa kama ni mke wa mtu, unajua mimi lazima niwe makini sana na wake za watu. Umeona hapo unaweza ukakaa hivi, afu mume wako labda akarudi, kwa sababu unajua kazi hizi sio kwamba mtu anaweza akafanya tu kazi muda wote, anaweza akapata emergency ya kurudi akaja akatukuta hapa. Hawezi kuwaza kwamba sisi tuko tunapiga stori za kawaida hapa, anaweza akawaza mambo mengine.
Mimi mume wangu sio mkazi. Mume wangu hana hata shida.
Ah,
Mm.
jirani yaani iko hivi, sisi wanaume tulivyoumbwa, hata kama mwanamme ana shida, ila lazima awe na wivu na mwanamke, kwa sababu anaishi naye, anakaa naye nyumba moja, anafanya naye vitu vingi vya maendeleo na kila kitu.
Hata story. Mm.
Kwa hiyo lazima awe na ile kitu ya wivu, kwa sababu wivu unajua ni upendo, mpaka mtu amekuoa na anakupenda ya. Kwa hiyo lazima nitetee hiko kitu. Kwa hiyo kukaa mwenyewe huko, sina tatizo na mtu, nimetulia zangu, sina shaka.
Kweli, lakini mimi mume wangu akiondokaga, yaani kurudi hawezi kurudi. Mimi nimekaa huku ama hata mtu yoyote saa hizi wote wametoka. Kama unakuwa kufungua dirishani na kuna mjilalia zako mwenyewe migomba yako. Kuna mtu namsubiri maana wewe. Eh, unamsubiria mtu.
Ah, mna mtoto namsubiria hapa, nimetulia. Kwa hiyo kuna vitu vyangu fulani hivi navifanya chat chat hapa mtandaoni.
Mm.
Yes, naangalia angalia hapa, si unajua wakina wae sasa hivi unajua siasa imepamba moto huko, masuala ya no reform no election. Kwa hiyo naangalia angalia hapa wanafanyaje huko, mambo kibao.
Ah, mimi ndo nimekaa hapa tuangalie wote na mimi.
Kwa hiyo jirani wanasiasa
Kweli.
ah, mimi sio kama nakukataza, ila nachowaza ni kwamba unajua wewe ni mke wa mtu.
Ah, basi unavyoanglia mke wa mtu. Kwani sasa kuna mke wa mbuzi? Kila mtu mke wa mtu au na alama.
Ah, yani mimi unajua na hekima sawa, na hekima. Kwa hiyo katika kila kitu ninachokifanya huwa naangalia sana naangalia sana madhara, faida, unajua eh?
Mm.
Kwa hiyo sasa binadamu wote ili kuishi kwa umakini, lazima uangalie kwanza faida na hasara ya kitu. Ukishajua faida na hasara ya kitu, basi utaishi kwa umakini sana, kwa sababu utajua kabisa kwamba hiki nikikifanya nitapata faida, hiki nikikifanya nitapata hasara, na hasara inaweza ikakuaibisha, inaweza ikakufelisha, inaweza ikakudondosha ulipo, inaweza ikakufanyia kila kitu, na faida inaweza ikakupandisha, hiyo kupandisha.
Mm.
Kwa hiyo mimi huwa nawaza sana kwamba nikiwa nafanya hiki, yes, kitu gani napata. Ndio maana nimeamua kujikalia peke yangu, sio kwamba sijajua kama nyinyi mpo hapa ndani, lakini nimekaa kwa sababu kwanza nimewakuta mna umoja wenu, mna familia zenu, mna wanaume zenu. Kwa hiyo mimi na huwa nawasalimia afu nakaa pembeni.
Sasa inabidi uwe mmoja uwe mmoja, sababu sasa mnakaa nyumba moja. Hivyo sasa ndio mmoja ni kuwa unajitenga kwa maana ukipata shida hutaki kusaidiwa.
Ah, of course naamini nitasaidiwa.
Kuna shida za usiku jirani, shauri yako.
Yeah, naamini nitasaidiwa kwa sababu ukishakuwa na mimi sijaishi na nyinyi vibaya, nawasalimia, napiga story na nyinyi vizuri, kila kitu kinaenda sawa. Kwa hiyo
Sema hapo umelala chini kidogo matakataka.
takataka hapa si majani haya, shona.
Mm.
Kwa hiyo mimi naamini jinsi ninavyoishi siwezi kukosa msaada kama napata tatizo lolote. Ya, naweza nikapata msaada muda wote kwa sababu naishi vizuri na nyinyi na majirani zangu. Ila tu kukaa kwangu peke yangu sio kwamba siwapendi, ila ni muda ambao natakiwa nikae nijisikilize mwenyewe, nawaza nini, nafanya kitu gani, na si unajua
Ila jirani una fujo wewe.
na fujo fujo yani.
Mm. Una fujo fulani hivi. Usiwagandana.
Kiwandani na fujo?
Mm.
Fujo zipi hizo?
Mm. Hizo juzi siku tatu sijalala.
God have mercy upon us.
Haujalala kwani?
Sasa kufanya kujaga na demu wako.
I wonder.
Sisi tunawishi yale mambo, sema tu ndio hivyo. Wengine waume na vitambi ndio akingine tukiamka yaani kweli sema uko vizuri unaonekana. Sisi tunaishi vile vitu basi ndio hivyo tena, wanaume wana vitambi, pumzi kisoda, ndio hivyo, lakini hongera zako, yaani uko vizuri. Mm.
Mimi sijakuelewa.
Mashallah, Mungu akujalia, sijui ndio mbwembwe zenu mpaka tusilale, tunacho usingizi wetu kuta tunasikiliza nyinyi.
Majirani, majirani zangu, mambo zenu.
Sawa, karibu.
Asante, mbona mmekuja kujitenga huku?
Kwema?
Kwema,
Ah, nipo hapo nimetulia.
naona mmekuja kujitenga huku pembeni wawili tu.
Ah, hamna, mimi nilikuwa mwenyewe hapa.
Napiga piga stori na jirani yangu hapa,
Sema huyo alikuwa na yeye anapita hivi, amekuja hapa kwa nimekaa hapa akawa ananisalimia.
kanikaribisha nikae.
Unataka kukaa naye? Eh?
Mimi hapa nawasikiliza eh. Mbona mmejitenga huku peke yenu? Hmm?
So nilikuwa najipitia hapa, kaniita jirani, njoo ukae kidogo unisupport support.
Ah,
Nimekaa hapo kidogo na msupport support jirani yangu.
Mm.
Mm.
Mm. Mm. Mm.
Twende.
huyo alikuwa anapita hivi.
Ndo akaniita tukae hapa tupige pige stori.
Akaona na yeye.
Nimekaa hapo napiga piga na stori.
Mimi nimekuita.
Eh, jirani, si mimi nikaa kidogo nikupe support, umepooza uko mwenyewe.
Kwa hiyo hujamuita jirani yako kaja mwenyewe kajishobokesha au?
Siku nimekuwa chizi, mimi nimekuwa chizi, nijipitishe.
Vipi lakini kwema?
Mhm.
Hmm?
Ah, sijui kwema.
Wewe ulikuwa unaenda wapi?
Mimi nilikuwa naenda zangu huko tu nikawaona hapa, nikasema niwasalimie, naona mmejificha kule juu barabarani mbele ya nyumba mmeshindwa kukaa, kule mbele ya nyumba kwa kule mmeshindwa kukaa, mmekuja kukaa huku migombani mmejificha.
Sasa nawe si ungeenda tu,
Yaani hapa mimi nilikuwa nimekaa mwenyewe. Mimi nilikuwa nimekaa mwenyewe. Sawa? Nilikuwa na mambo.
si ungeenda shoga yangu. Au
Umesikia? Mimi hapa nilikuwa nimekaa mwenyewe. Peke yangu. Nilikuwa nacheza simu yangu.
eh, na unaweka kambi hapa hapa.
Hmm.
Si ungeenda kukaa kule basi.
Eh, kwa nini kaa huko?
Kaa huko.
Mimi nakaa hapa hapa. Wewe shoga yangu usikiagi ile milio au tamani au ndio kilichokuleta?
So,
Maana kasema hajakuita.
kaniita sasa tunapenda kuharibia tekniki zangu.
Kumbe mimi nakuharibia tekniki zako. Kumbe kweli hujaitwa, umekuja mwenyewe.
Tabia mbaya, tunasema kujiongeza, kuna kujiongeza nainuka. Mkoje, tuendelee. Sema wewe fundi jirani.
Unajua nini ni wake za watu?
Basi mimi ananichosha.
Ah ah.
Kuna mihuri au
Mi sio mke wa mtu
Wewe kwani si una jamaa si anatoka chumbani kwako pale?
ndio kaolewa. Mimi tu ndo huyo tu.
Sasa na wewe si umeolewa?
Ah ah, mimi tu mara moja.
yule anakujaga na kuondoka, sio bwanangu.
Shoga yangu, si umeolewa wewe?
Mhm. Jirani, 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 sikiliza.
Unamkata mmeo.
Mimi hapa yule sio mume wangu, hajanioa yule, anakujaga tu na kuondoka, na penyewe kwanza ana show.
Kaolewa, kaolewa, kaolewa. Mimi ndo sijaolewa. Hivyo umeona jirani mwenyewe ndio nakuta mimi na kazi gani leo?
Sasa ngoja nikwambie, nikupe siri. Huyu na mwanaume wake yule wameoana ndoa kubwa kanisani na wana watoto, na watoto wao wako wapi?
Mm, wewe ndo shehe.
Unajua wapo kwa bibi yao mzaa baba.
Eh, huyu katuharibia mambo yetu. Tuendelee jirani. Sema jirani hongera, unajitahidi.
Wewe naye tulia, muda wote ulikaa naye hapo mshindwa kuongea, najitahidi.
Mm.
Sikiliza nikwambie kitu jirani, mimi nakwambiaje? Mimi yule bwana show mbovu hana, nimeamua kuachana naye.
Unamdhalilisha mwanamke unata haya.
Wewe si uko single?
Mm.
Wewe una haya, wewe una haya, wewe una haya, mbona ulijileta mwenyewe hujaitwa?
Ovyo. Toka hapa.
Mbona mimi nilikuwa napita njia?
Kaniita shoga yangu kaniita. Kajikaleza kwa hapo jirani njoo kwanza alikuwa anataka niagize vocha. Wewe tu umejishaulisha tu hapa. Ujishobokesha.
Umesikia nyinyi wake za watu.
Una taibu.
Nyinyi ni wake za watu. Kwa hiyo mambo mnanitengenezea ni mnataka kunitengenezea matatizo au mnataka kunitengenezea ila mbaya kwenye hii nyumba.
Au sio? Ndio maana nimetoka huko nimekaa peke yangu. Sio kwamba eti sijaona nyinyi mkiwa mmekaa pale kibarazani. Naongea na nyinyi kitu gani? Alafu nyinyi watoto wa kike, mimi mtoto wa kiume.
Huyu ndo hapo haja karibu maongezi. Sio ndio tushaanza kuelewa, nasema huyu. Shoga yangu nenda, mboga inaungua.
Wewe niache.
Mboga yako inaungua.
Niache jirani.
Umesikia?
Jirani, mbona kama unataka kuondoka?
Ah.
Kwa hiyo
Yeye endeleeni kupiga story hapo.
Umeona sasa na wewe, umeona sasa nimekuharibia kitu gani?
shoga yangu. Tuonyeshe ule ndeni.
Wewe unasema mimi nimeolewa, mimi nimeolewa, mimi nimeolewa.
Mbona mnalija? Mbona mnalija?
Yule shemeji yako si anakuja na kuondoka na shemeji yako nishakwambia show mbovu hana.
Baya shoga yangu mnalija sembe yangu.
Wewe si umeolewa una ndoa.
Kaolewa kuolewa mwana.
Si bora mimi ambaye sijaolewa.
Sitaki mwanaishi tena kuolewa.
Kitu gani? Mwanamke tamaa tu.
Anenda muangalie.
Haikutoshi hiyo moja.